Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa kuhusiana na siasa ambapo muungano wa NASA umemtaka mkuu wa polisi Joseph Boinnet kutovuruga mchakato wa uchaguzi kwa kupendelea upande wa Jubilee. Mgombea urais Raila Odinga na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka kadhalika wamerejelea matamshi yao ya awali kuwa Jubilee inapanga kuiba kura kutumia vikosi vya usalama. Walikuwa wakizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia hii leo, kama anavyoarifu Elvis Kosgei.
Msafara wa kiongozi wa NASA na wenzake ulikuwa hapa Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, kwa shughuli ile ile ya kutafuta kura. Mgombea urais Raila Odinga akimkumbusha inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuhusiana na majukumu ya ofisi yake kwenye mchakato wa uchaguzi bila kumkwaza muhusika yeyote.
Kazi yako ni kuleta tu ulinzi kitaifa. Waache kuingia kwa mambo ya kura. Watu kama wameshapiga kura, wamekaa nje ya kituo, kuna shida gani? Kuna shida gani? Hao jamaa wanaogopa maana yako wana njama.
Na mjue vile Jubilee wanarukaruka hiyo polisi kuandika barua kwa IEBC, wajue Commissioner Director General wa police ni mfanyikazi wa umma. Ile ushuru unatoa ndio inamlipa kazi. Hata polisi lazima wawe neutral.
Raila akarudia madai yake juu ya jeshi kutumika na serikali ya Jubilee kuiba kura za urais.
Kuna njama ya kutumia askari na jeshi kwa harakati ya kuiba kura.
Tutasimama nyuma ya Raila Amolo Odinga kama president na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama deputy president.
Trans Nzoia mnalima mahindi kuliko area ingine yoyote Kenya hii. Lakini Ruto na Uhuru wamechukua mahindi yenu wameuza, sasa wameleta mahindi kutoka wapi?
Nawapatia notisi mpaka Tuesday hiyo register iwe ichapishwe.
Wito wao kwa jumla ukiwa ni kuwapiga kura kuchukulia kwa uzito mkubwa kura za Agosti tarehe 8 ili kujihakikishia mabadiliko ya